Serikali imeitahadharisha bodi na secretarieti ya shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA kuchukua hatua za kuanza kujitegemea, kwani ukomo wa kuisaidia ni Juni mwakani. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea msaada wa vichwa vya treni vinne na mabehewa 18 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 22.4 yaliyotolewa na serikali ya China, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Shaaban Mwinjaka anasema
Tunataka mjitegemee na mwelewe msaada tunaotoa sisi serikali ya Tanzania na serikali ya Zambia hautadumu milele. Kwa makubaliano tuliyokubaliana mwezi Juni mwaka kesho, tarehe Juni mwaka kesho 2016, kwetu sisi ndio mwisho wa kuisaidia TAZARA kama serikali ya nchi hizi mbili. Tunategemea katika kipindi hichi mlichokuwa nacho ambapo mnapata msaada wa serikali, lazima tuhakikishe tunatumia fursa hii kusimama wenyewe ili muweze kuzalisha kwa kutumia mipango mbalimbali ambayo tumeiweka.
Amewataka viongozi wa TAZARA na wafanyakazi kwa ujumla kuhakikisha reli hiyo inatumiwa kwa ajili ya kukuza maendeleo ya Tanzania na Zambia, ikiwa ni pamoja na kupunguza hali duni kwa wananchi wake.
Wakati tunajenga reli hii, uwezo wake wa kubeba mizigo ulikuwa ni tani milioni 5. Lakini tangu imeanza kufanya kazi haijawahi kufikisha tani milioni 5 ambayo ilikusudiwa izifanye. Kiasi kikubwa kabisa ilichoweza kubeba ni tani milioni 1.1. Kwa kushuka kwa utendaji wa reli kutokana na uchakavu na vifaa ambavyo vimeshapungua uwezo wake, sasa hivi tunasafirisha tani 87,000. Sasa fikiria kiasi cha tani 87,000 na uwezo wa kuweza kuwahudumia Watanzania wa kwetu na vile vile wa Zambia na kuweza kuwalipa wafanyakazi mishahara. Hali hii inaleta utata.
Hivi ni vichwa vya treni ya TAZARA ambavyo vimetolewa kama msaada na serikali ya watu wa China. Ni vichwa vinne pamoja na mabehewa 18 ambayo kwa jumla yake yana thamani ya shilingi dola milioni 22.4 za Marekani. Kiripoti kutoka Mwananchi Digital, Peter Elias, Dar es Salaam.